Hapana, hapana. Wewe.
Jomba sawa. Ochieng, now keep time juu umeruka.
Wewe umeruka watu wengi. Tafadhali, you know how I work. Don't provoke me.
Sawa. Ongea basi Ochieng, ongea.
Comrades power. Comrades power. Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Tolea tolea tu tupange. For the purposes of TV. Kwa majina mi naitwa Ken Ochieng. Ningetaka kuanza na kudeal na hiyo mambo ndogo ndogo, lakini today I will not respond to idiots. I recognize the presence of Engineer Omole Buka. Omole Buka tulianza naye safari.
Langat wewe. Langat nyamaza. Ngoja Ochieng, ngoja Ochieng. Langat nyamaza, you are provoking people here. Wewe huyu ndio anajibu hapa. Wewe nyamaza wewe. Nyamaza. Yeye anajibu. Najibu nani hapa? Wewe mkale. Nyamaza. Wewe. Wewe. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Unauliza Ochieng kama kwa serikali, wewe uko wapi? Wewe uko wapi wewe? Nonsense.
Order, I only need 3 minutes minus interruption. Hello?
Oi.
3 minutes, kama hutaki nikae hapa dakika mingi. 3 minutes minus interruption. Ukiinterrupt naendelea kukaa sahi. Let me recognize the presence of Comrade Omole Buka. Tumesafiri na yeye mwaka mingi. Marafiki yake kina Wachira, kina Kasheke na wengine. Hata kwa huko game akitafuta kiti. Tumetembea huko. Ile amesema nimesikia. Oh, there's only one, equal to one point of divergence. Mimi I will not come to this platform kukuambia ukakufe kwa revolution. My position is you don't die in the revolution. I am praying my good friend Comrade Buka does not also die in the revolution. Lakini kama wewe ni suicide bomber, kama wewe uko in suicide mode, unazikwa, unakufa, unazikwa. And we forget about you. Kama Buka atakuwa anaweka candle every year ya kusaidia hao wameenda mbe, the choice is yours. Iko two narratives hapa. Iko wenye wanauza narrative ya dunia imeisha. Hao ndio wamekwambia hakuna hope. Hao ndio wanakwambia ukaruka State House upigwe risasi. Iko wenye wanaona economic recovery. Wanawaambia mambo ya inflation, wanawaambia maparastato zile na zinaleta profit. Wanawaambia mafactory zile zimefunguliwa. Wewe unachagua pande ile unakaa. It's about you taking sir. Kenya iko mara mbili. Kenya iko mara mbili. I'm very much comfortable discussing inflation, lakini hii platform si ya kuambia inflation na strength of the shilling. Those are economic indicators. Ni kweli kwa hii serikali ya Ruto under hii 2 years iko mini economic revival. But that is a discussion I will not have with my hii friend yangu ingine nasikia rafiki ya Buka. Kama uuzi maziwa, yeye hana ng'ombe. Mwenye ako na maziwa, mwenye ako na ng'ombe ya maziwa hapa Central anajua lita ya maziwa imetoka kwa 20 bob sasa ni 150. Hello? Hello? Sio kudanganya. Kama hauna kahawa, kama upandi kahawa, kama upandi kahawa, Kama upandi kahawa, sahi kahawa zamani watu two decades, kwa 20 years ni running. Hata watu wamekuwa wanatoa miti ya kahawa. Sahi mwenye amepanda kahawa, coffee boom ile 1970 inafanyika kwa hii serikali ya Ruto. Hello? Lakini sasa we uko Nairobi katikati ya town una bundle ya shilingi 10. Ati we hujaona economic recovery. We utaona economic recovery if you are not in that sector which is under revival. Wacha mwenye anapanda miwa Mumias. Mumias ilikufa 20 years ago. Buka kwao ni karibu boda ya Nyanza na Western. Mimi najua mpaka kwao, is my good friend. Anajua cross hapo Mumias. Walikuwa wamefunga.
Kampuni ya Mumia. Farmers were not paid for the last 20 years. Kwa hii serikali ya Ruto,
Saizi naomba nafasi.
mwenye amepanda miwa amepata hata bonus for the first time. I don't know. Mwenye amepanda miwa, kama hujapanda miwa unasema mwenye amepanda miwa. I'm very specific. Kama hujapanda miwa, wewe utaona economic recovery.
2 minutes. Nani? 2 minutes.
Sony Sugar, Sony Sugar, Sony Sugar. Iko Awendo huko kwa mama yangu. Sony Sugar. For the last 10 years sijawahi declare profit. Sony Sugar kwa hii serikali ya William Ruto for the first time imepost profit ya milioni 10. Farmers wanalipwa na wiki 2. Farmers wanalipwa na wiki 2. I can sit here detailing evidence of economic recovery kwa mwenye anataka kuona, kwa mwenye yako kwa hizo sectors. Hapa nyuma tu unaona hii street. Hapa ndio headquarter ya maua ile inaenda nga. Wenye wako kwa biashara ya maua. Wenye wako kwa biashara ya maua. Akatake buka kwa sababu iko vitu tutatumianga naye hapo karibu. Akawasike mko. Ile trip ya hiyo inaanza saa hii mpaka saa 4. Watu wenye wako kwa biashara ya maua, biashara ya maua is on a path of recovery. Hata saa hii hawataki hii kelele ya maandamano na nini na nini. Nikimalizia, najua this is bitter pill. This is bitter pill for some of you. Nataka niongelee bali tunakubaliana na Buka. Wamunyoro sasa ameenda United States of America.
2 minutes.
In under 1 minute, not 2 minutes.
Okay.
Wamunyoro ameenda United States of America. Nikimaliza, vumilia tu.
Malizia, vumilia. Ama unataka kulipuka wili.
Wamunyoro ameenda America. Unajua America ukienda. Mimi Raila akienda America, unasikia ameingia Blair Institute, amekutana na potential investors, ameingia John Carter Center, ameingia Kennedy School of God. William Ruto juzi kama hako America, alikuwa Britain na Spain. Unasikia amekutana na Tony Blair. Blair ameweka forum hapo, wanaongea mambo ya food security, mambo ya nini. Wamunyoro ameingia Los Angeles. Mkutano gani amefanya? Ametafuta kijiji ya Wakikuyu huko.
Nani kumalizia in 1 minute.
Ametafuta
Cheng in 1 minute bana.
Wamunyoro ako America, mnanisikia? Wamunyoro ako America. Hajaenda John Carter Center, hajaenda sijui Chatham House, ametafuta kijiji ya Wakikuyu huko. Na nini anaongea nao? Ameenda huko kubash Mwangi Kiunjuri, anapiga Kimani Ichung'wah. Mimi nauliza Wamunyoro. Mimi nauliza Wamunyoro. Hoteli mingi iko hapa Kenya, iko Blue Post, iko Sagana. Kama ilikuwa nia yake ni kumenyana kisiasa na Kimani Ichung'wah, ilikuwa lazima aende Amerika.
In 1 minute. In that second, Ochieng. Umegonga. Umegonga, umegonga, umegonga. Usijaribu, umegonga. Hata Ochieng. Come. Come.
Nikimaliza. In under 30 seconds, in under 30 seconds. Na ndio mimi sasa I have very many friends in Central Kenya.
Acha malizie.
Mimi nimeishi Nairobi, niko na marafiki wa jamii wa Mount Kenya hata kuliko my Luo brother.
Okay, kumalizia.
Mimi niwauliza Wamunyoro kama hata hako Amerika, tungesikia nakutana na mwenye ako na factory kubwa ya coffee, ameenda mkutano ya coffee, ameenda benchmarking kwa county ile inafanya farming ya Masai. Si ati unaingia tena hoteli, unaita Samidoh, una con wa Kikuyu.
Sawa. Sawa, utaharibu.
Asante.
Sawa. Bunge. Hapa ni bunge ya mwananchi. Unasikia nya unataka na nyauta? Hapa unasikia nya unataka na nyautaki. Nani? Sawa. Na sasa huyu
Manage tu, usifanye tunataka kupigana naye, una manage. Naona nimemuenjoy. Sawa. Ochieng, you have already spoken your point. Allow me to inject you. Allow me to inject you. Sawa. To me ndaenda Itungatia kidogo tu, please, kindly.